Zilizo za haramu, biashara zilizo za haramu. Leo tunaenda kipengele cha nne, bai'un najash. Hii bai'un najash ni nini? Tafsiri yake, wa huwa an yazida fi sil'ati man la yuridu sharaaha, ni mtu kwenda kuzidisha dau, yeye hataki kununua. Liyakhtara bihi almushtari, ili amdanganye yule mwenye kununua, wayaktadi, na amfuate. Vipi yani? Ni hivi, wawili wanauziana, hapa kuna Juma, hapa kuna Abdallah. Anatokezea mtu huku, Abdallah ndiye anayeuza kwa Juma, Juma ndiyo mwenye mali. Anakwenda pale, jamaa karibu wanafika ukingoni kabisa kwenye mwafaka wa kile wanachouziana, alafu anamwambia yule anayenunua, anakwenda kwa Abdallah, anamwambia bwana, achana na hiyo. Ah, sio anaenda kwa Abdallah, anaenda kwa tajiri. Anaenda kwa nini? Kwa yule tajiri, anamwambia bwana, mimi nitakupa nyingi zaidi kuliko hichi anachokupa huyu. Sasa pale kuna mawili, yule anayenunua kama amekipenda kitu kile, lakini huyu anayesema hivi hata kununua, anataka kuvuruga ile biashara. Wamefika mathalan, walikuwa wanauziana ng'ombe, imefika 300,000, yakasema mimi nitakupa 400,000. Abdalla ana vitu viwili hapa, kwa sababu bwana amemwambia Juma, si ndio mwenye mali, mwenye ng'ombe. Sasa huyu ambaye anayenunua, ambaye tumemuita kama Abdallah hapa, anafikiria anaweza kuingia kwenye mawili, anaweza akasema ah, hii sasa bwana, hii hapana, basi mimi nimeshaghairi. Wakati anaghairi huyu mwenye mali akidhani huyu aliyepandisha dau atanunua, naye chenga chenga anaondoka. Matokeo yake huyu anarudi na nini? Abdallah kaacha kumnunua yule ng'ombe, alikuwa na manufaa na yeye. Yule ambaye alikwenda kumpeleka sokoni ng'ombe wake ameshindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari amevurugiwa na nini biashara hiyo. Ya kwanza. Ya pili, inaweza kumsababishia Abdallah kuingia kwenye gharama kubwa sana, kwa sababu alikipenda. Basi anaweza akamwambia yule bwana, mimi natoa 400,000 pia, lakini huyu ambaye anataka kuvuruga anaweza akapanda. Abdallah anaweza akapandishwa, mwisho anakuja kununua kitu ambacho kwenye thamani sio ya kwake kabisa. Baadaye amemaliza muamala nini, anafikiria kwamba mimi nilichokifanya sio sahihi, maamuzi sio sahihi, yule ndio kanisababishia balaa. Na inawezekana Abdallah karudi kwa mwenye mali ambaye, ah, bwana, umeniuzia kwa bei ghali sana, ukaingia mgogoro ulio mkubwa. Kwa hiyo huyu bwana huyu ambaye amekwenda kupandisha dau ni mtu mbaya, na huu muamala ni haramu, ni haramu, ni haramu. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Al-Bukhari na Muslim wanapokea hadithi ya nani? Hadithi ya aliyoipokea al-Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Ibn Umar asema, naha Nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza ani najashi, kule kupandiana dau, alikataza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Aufa, Ibn Aufa asema annajish, yule mpandia madau na mvurugaji wa biashara, akilu riba, ni sawasawa na mla riba. Tena khainu, ni mtu ambaye ana khiana ya kupindukia kabisa, si mtu mzuri kabisa huyu. Kwa ndugu zangu, ni vyema zaidi wawili wanapouziana, hakuna sababu ya kwenda kuvuruga. Wewe hata kama wewe unataka kumharibia anayeuza au anayenunua, haisaidii chochote wala upati chochote. Ndio umevuruga, lakini iko siku ya siku yule bwana atauza na Abdallah anaweza akajapata sehemu nyingine, lakini wewe tayari umeondoka na madhambi yaliyo mengi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, unapokuta watu wawili wanauziana, tafadhali usiingilie, wewe nyamaza, hata kama unakipenda wewe kaangalia, wakishindwana, alafu anaondoka yule, na wewe sasa ndio unaenda na wewe unakwenda kujaribu bahati yake. Nimalizie.